Jambo msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Askofu Douglas Gitonga kutoka katika kanisa la GMC Kiraone Maua. Mada ya ujumbe wetu asubuhi ya leo ni kumuita Bwana Yesu. Bartimayo alikuwa kipofu kwa miaka mingi, na siku moja Yesu alipokuwa akipita, Bartimayo alimuita kwa sauti kubwa sana. Watu walijaribu kumnyamazisha, lakini Bartimayo hakunyamaza. Andiko letu kuu linatoka katika kitabu cha Warumi sura yake ya 10 ubeti wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Msikilizaji, neno la Mungu linatuambia kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwanza tunataka tuangalie kuokoka inamaanisha nini? Jina kuokoka linamaanisha mtu kuondolewa katika hatari. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ameokoka, huyo ameondolewa katika hatari. Na ndiyo maana tunaposema tumeokoka ni kumaanisha tumeondolewa katika hatari, na hatari moja ikiwa ni kuepushwa kwenye ghadhabu ya Mungu kwa ajili ya dhambi ambazo tulizomtenda Mungu. Tunaangalia siku ya leo umuhimu wa kumuita Bwana Yesu. Na sasa neno linatuambia ni kwa kuwa yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hivyo wokovu wetu uko katika kumuita Bwana Yesu. Wokovu wa maisha yetu, amani ya maisha yetu iko katika kumuita Bwana Yesu. Mara nyingine unaweza kuwa unapitia changamoto hapa kule, lakini umuhimu wa kumuita Bwana Yesu ndio ambao unaweza ukamaliza changamoto. Tuko katika mwaka mpya wa 2026, na hapa ndipo nataka nitie msisitizo msikilizaji, ya kwamba njia pekee ya kujiondoa katika matatizo, taabu na masaibu mbalimbali ni kujifundisha kumuita Bwana kwa lolote lile litakalokuja. Kwa maisha ya kila mmoja na kwa kila mwaka kuna changamoto, lakini huwa tunazishinda changamoto katika kujifundisha kumuita Bwana. Na hapa nataka mwaka huu ujifundishe njia ya kumuita Mungu. Iwe ni nini imetokea katika maisha yako, jifundishe kumuita Mungu. Maana kitabu cha Methali 18 mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki analikimbilia anakuwa salama. Hili ndilo jina tulilopewa la Bwana, tuliite, tulikimbilie, nasi tutakuwa salama. Naongea na mtu ambaye asubuhi ya leo unasikia maisha yako hayana usalama. Ukiangalia afya ya mwili, ukiangalia mfuko wako, ukiangalia hali ya pesa, ukiangalia mambo na ndoa, ukiangalia mambo na mapito unayopitia, unaona kweli hakuna tumaini. Lakini jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki analikimbilia anakuwa salama. Nimekuja nikuonyeshe jina la Bwana ambalo ukilikimbilia utakuwa salama. Haijalishi kuna mambo unaona hayana usalama, lakini ukilikimbilia jina la Bwana, hapo ndipo utakapopata usalama. Kumbuka pia kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15, maandiko yanasema, na ukaniite siku ya mateso, nami nitakuitika na wewe utanitukuza. Sijui uko kwa mateso gani. Mungu amekuambia niite nami nitakuitika. Mungu hatuambii tumuite tu wakati ambapo mambo ni mazuri, lakini ametupatia uthibitisho na udhahiri wa kumuita hata siku ya mateso. Hatuna jina lingine chini ya jua isipokuwa ni jina la Mungu peke yake. Maandiko yanasema hilo ndilo jina ambalo tulilopewa. Kama kuna silaha uliyopewa ni jina la Yesu. Kuna majina mengi duniani, kuna majina ya waganga, wachawi, majina ya maadui, majina ya magonjwa. Majina haya yote huwa yanainama na kutii yakisikia jina la Yesu, maana kila jina liko chini ya jina la Yesu. Lakini lazima utambue jina la Yesu, uzuri wake, ukubwa wake, mamlaka yake na uanze kulitumia ili jina. Ili jina litumie kama silaha katika maisha yako. Kuna kanuni tano nataka nikuambie asubuhi ya leo. Kanuni ya kwanza, uwe na imani ya kweli. Wakati mwingine watu wanamuita Mungu hawapati matokeo katika maisha yao na wanasema wako na imani, lakini kwanza unafaa ujiulize, hii imani yangu ni ya kweli ama ni imani tu? Unaweza kuwa na imani ya kweli na imani tu. Sasa sitaki utumie imani tu, lakini uwe na imani ya kweli. Watu wengi wanaomba hawapati majibu ya maombi yao kwa sababu wameomba lakini hawakuwa na imani ya kweli. Wengine wanasema wanaamini, lakini hiyo imani yao ikichunguzwa inakutwa sio imani ya kweli. Kanuni ya kwanza ndio muite Mungu akuitike, uwe na imani na imani ya kweli. Jifundishe kuwa na imani ya kweli, imani ambayo haijachanganywa ndani yake na unafiki. Iwe ni imani ya kweli, ni imani inayoonyesha mimi sina mwingine wa kuamini isipokuwa ni Mungu peke yake. Kanuni ya pili, jifundishe kuwa wewe ni mtu wa kutii na kunyenyekea. Mungu hupenda kutembea na watu watiifu na watu ambao ni wanyenyekevu, na ndio maandiko yanasema ya kwamba kama kuna dhabihu ambao Mungu hataikataa ni dhabihu inayoitwa kutii na kunyenyekea. Maandiko yanasema anaweza akakataa dhabihu zingine zote, lakini dhabihu ya kutii, hiyo kutii na kunyenyekea inaashiria kubondeka kwa moyo. Ndio mtu aseme moyo wake umebondeka mbele za Mungu, lazima kuwe na mambo mawili ndani yake, kutii na kunyenyekea. Na huo moyo Mungu aweze akaudharau. Huo moyo ukiita jina la Bwana, Bwana ataweza kuitika. Kanuni ya tatu, uwe na uhusiano na Mungu na urafiki wa ndani. Mara nyingine maombi yetu hukataa kujibiwa sababu hatuna uhusiano na Mungu wala hatuna urafiki wa ndani. Yaani huwa tunaenda kwa Mungu sisi kama wageni, tunaomba kama wageni, tunatafuta Mungu kama wageni. Yaani tunakaa hatujui huyo Mungu tunayemtafuta sana. Sasa hata kujibiwa maombi yetu na Mungu kutusikiza itakuwa vigumu, maana hatuna muda na Mungu, lakini tuna muda na mambo mengine. Huwa tunamkaribia Mungu wakati tu tumekimbizwa na adui. Iwe ya kwamba wewe na Mungu sio wageni, ni watu ambao mnaojuana, una urafiki wa ndani, unamjua Mungu kiundani, yaani unamuelewa Mungu zaidi. Ni rafiki yako, sio mgeni tena. Rafiki wako ama mtu ambaye mliye na uhusiano wako wa ndani, lazima muwe mnajuana, lazima muwe mnazungumza mara kwa mara. Mungu anataka tuwe na uhusiano na yeye na urafiki wa ndani. Thibitisha urafiki wako mwaka huu wa 2026. Jifundishe kuwa mwandani wa Kristo, yaani jifundishe kuwa mtu ambaye uliye na uhusiano wa ndani na yeye. Kanuni ya nne, uwepo wa Roho Mtakatifu. Jifundishe wakati tunapoita Mungu, sio kila wakati maombi hujibiwa. Kama maombi huwa yanajibiwa kila wakati, yale mambo huwa tunaomba ni mengi sana, yangekuwa yamejibiwa sana. Lakini wakati mwingine, kanuni nyingine ya kufanya maombi yajibiwe, ama ukiita Mungu akuitike kwa haraka. Ndio uite Mungu akuitike kwa haraka, lazima kwanza kuwe na uwepo wa Roho Mtakatifu. Wakati kuna uwepo wa Roho Mtakatifu, hapo ndio ukiita Mungu anaitika kwa haraka. Uwepo wa Mungu huchangia ukiita Bwana Yesu akuitike haraka, kama vile ambavyo alivyoitwa na Bartimayo aliye kipofu, na Yesu akamuitika na akamponya upofu wake, na Bartimayo akawa sasa anaweza akaona. Nao uwepo wa Roho Mtakatifu ndio uwepo, lazima uwepe na ukimbie Na uchukie maisha yanayoitwa maisha ya dhambi. Dhambi ndiyo ukimbiza uwepo wa Roho Mtakatifu. Nayo dhambi ikiondolewa kwako, kuomba kwako kutakuwa rahisi. Na ndiyo maandiko yanasema sasa, wakati mwingine tunakataa kujibiwa na kuitikwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Na wakati mwingine tukiita Mungu tunakaa kama tunapiga kelele, sababu sasa kuna dhambi, uwepo wa Roho Mtakatifu haupo tena. Kanuni ya mwisho ni roho safi na ukweli. Watu wengine hawana roho safi, lakini wangetaka kuita Mungu na waitike. Nataka ufahamu hivi, Mungu ni msafi. Roho ya Mungu pia ni safi, na pia Mungu ni mkweli. Kwa hivyo lazima ndani yako uwe na roho safi na ya ukweli, sababu hata huyu Mungu tunayemuita ni msafi na yeye ni mkweli, na hapendi uongo, na hapendi mambo ambayo siyo ya kweli. Kwa hivyo kanuni ya mwisho inayofanya umuite Mungu akuitike kwa upesi ni roho safi na ya ukweli. Jifundishe kuwa mtu mwenye roho safi. Usiwe na chuki na mtu. Usiwe mtu ambaye ndani yako kuna usuda, kuna uzito wa moyo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naombea msikilizaji wangu asubuhi ya leo. Anapitia masaibu, hata alikuwa anashindwa atamuita nani, lakini nimemfundisha mwaka huu wa 2026 ni wewe wa kuitwa na kuitika, na kuna nguvu ya kukuita ewe Mungu mkuu mwenye nguvu. Tenda mema kwa maisha ya msikilizaji, mtetee, muonekanie, muondolee mashambulizi ya adui na umpatie ushindi na umuitike asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amen.
Maria na Martha wakaanza safari kuelekea kwa Yesu, wakampasha habari mwandani wake Lazaro anaugua sana. Lakini Yesu alichelewa kufika pale. Lazaro aliaga, huzuni na kilio vilitanda kwa kupoteza mpendwa wao. Lakini Yesu alipofika mambo yalibadilika. Maria na Martha wakaanza safari kuelekea kwa Yesu, wakampasha habari mwandani wake Lazaro anaugua sana. Lakini Yesu alichelewa kufika pale. Lazaro aliaga, huzuni na kilio vilitanda kwa kupoteza mpendwa wao. Lakini Yesu alipofika mambo yalibadilika. Muite Yesu leo, amini atatenda, hajawahi chelewa, atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Toa mizigo yote kwake, usilie kama wasio na imani. Ndugu, kwenye giza yeye ndiye mwanga, hakuna magumu kwake, usikate tamaa, mwamini Yesu. Muite Yesu leo, amini atatenda, hajawahi chelewa, atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Toa mizigo yote kwake, usilie kama wasio na imani. Ndugu, kwenye giza yeye ndiye mwanga, hakuna magumu kwake, usikate tamaa, mwamini Yesu.
Hiyo ni kwaya ya Magena, wimbo Muite Yesu, ambao unaotusisitizia umuhimu wa kumuita Yesu bila kukata tamaa ama kunyamazishwa. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi hiki Judy Mng'ori, mimi ni Askofu Douglas Gitonga kutoka katika kanisa la Great Miracle Celebration GMC Kiraone Maua, na kuombea neema ya kumuita Mungu huu mwaka wa 2026 bila kunyamazishwa, msikilizaji. Amina.
Atakujibu.